Nilivyosema, baada ya warembo wangu kuondoka wale ambao wanakuwa na semina yao Jumatano, nimekuja hapa na Pastor Caesar Masizi kwa ajili ya kuweza kutuletea neema juu ya neema. Asante kwa kuitazama Chomoza ya Clouds TV. Sijui unaitazama kutokea wapi, lakini huu ni wasaa mzuri wa kwenda kujifunza kwa mtumishi wa Mungu. Naomba nikwambie tena namba hizi message, ngoja nikuonyeshe hizi message, nitakuja kusoma. Yaani mtazamaji, hizi wewe tuma message zako, nitampa saa muda wa kuweza kuzisoma zote hizi. Kumbuka namba yetu ni 0629 49 41 10, 0629 49 41 10. Hiyo ndo namba kutuma ujumbe. Sasa hivi tunaenda kujifunza kwenye saa ya neema. Karibu sana Pastor Caesar.
Asante.
Habari ya wiki
Wiki ni njema sana.
imekuwa ndefu,
Imekuwa njema.
imekuwa njema kabisa, safi sana.
Njema sana. Sio ndefu. Ndefu ni wiki inayoboa.
Ni wiki nafanya safi safi, imekuwa njema kabisa,
Inayoboa. Inakuwa ndefu. Lakini iliyo njema inakuwa fupi.
Inakuwa fupi.
inakuwa fupi
Yeah.
Unashangaa kwa nini imeisha.
Yeah.
ya kwa kweli kabisa. Yani karibu sana kwenye Chomoza na karibu uweze kuwahudumia Watanzania. Jamani, msipige jamani.
Asante.
Tumetaja namba tu jamani, na mtu anapiga jamani. Tanzania jamani.
Namba kazi yake kupigwa. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya leo.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya daktari wangu.
Ndio.
Anaendelea kunitibu vizuri. Afya kama unavyoniona ni njema sana.
Sawa sawa sana, asilimia kubwa, asilimia kubwa sana.
Anahusika.
Mzee vipi? Mbona mwangalia sana Pastor Caesar?
Yeye nashangaa, mimi nasema namtibia daktari wangu, yeye katoa macho.
Afu
Sisi hamtathmini tu.
katu. Wewe
Anasema dokta wa moyo wangu.
Mimi tathmini.
kila
Kila mtu bwana, wiki nilikuwa naangalia movie ya Samsoni iliyotoka mwaka huu. Yaani wamerekodi filamu mpya ya Samsoni.
Samson na Delila.
Delilah.
Inaitwa Samson 2018.
Uko vizuri?
Mimi mambo yangu. Sasa mbona anaonyesha wamerekodi katika story ya zamani na katika muktadha wa kisasa.
Katika touch nini?
Kata I say.
Yaani Delilah yani yuko na touch nini?
Yaani dalili ya touch za hatari sana. Kwa hiyo yaani nilikuwa na ghafla karejea ile movie kwamba Samson ile miguvu yake yote walikuwa kiboresha the moment akiwa na Delila alipokuwa.
Haiwezekani. Sema kweli.
Kama wakati anasema
Kwa hiyo unataka kusema nini kwa Pastor Caesar sasa?
Master Caesar nguvu zote
Unataka kusema nini?
Haya pamoja na mambo yangu yote lakini pale ninatulia.
mambo yako yote, kuna mtu anawaambia tu geuka, nyosha mguu, kate kucha. Unajua Osama alikuwa na mke na watoto.
Hivi alikuwa na mke?
Na mke wake mdogo tu.
Na yeye alikuwa anatulizwa yani.
Yaani huko na Marekani wanamtafuta.
Lakini huko anatulia.
Wala memka hapa. Tangu asubuhi naona anahangaika hangaika. Osama anatulia.
Sababu ana akili yako.
Haya bwana. Ndio hivyo, ndio hivyo.
Kwa hiyo pastor anaongea hapa kanafikiri pastor hapa maneno yake yote. Amka hapo.
Pasta karibu.
Mungu ni mwema. Ni washukuru wanafunzi wa darasa hili bora kabisa la Saa Neema na Kweli ya Chomoza ya Clouds TV.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mungu ni mwema. Nishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi njema wanaoifanya ikiongozwa na Mheshimiwa John Chuma.
Ndio. Ndio. Chuma.
Neema ipo kabisa, amani ipo ya kutosha na itaendelea kuwepo sana kwa sababu amezidi kuhakikishia nchi kwamba mambo yote yako sawa na yanaendelea kuwa sawa na yatakuwa sawa.
Amen. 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 Safi.
Kwa hiyo nishukuru serikali kwa ajili ya hilo. Lakini niwashukuru pia walipa kodi wote wa nchi hii kwa sababu wanaendelea kulipa kodi, ndio maana amani inakuwepo. Na niwasisitize kwamba ukiwa kweli wewe ni Mkristo basi endelea kulipa kodi vizuri zaidi ili amani izidi kuwepo.
Amen. Amen.
Hilo ndio swala ambalo sisi watumishi tunatakiwa tulisisitize zaidi kwamba Yesu alituambia mwenye kodi apewe kodi, mwenye heshima apewe heshima, mwenye kuogopwa aogopwe.
Kabisa. Kodi. Heshima.
Shanielewa?
Kaa vizuri hiyo.
Alisema hayo maneno Paul kupitia Roho wa Kristo. Kwa hiyo wenye kodi wapewe kodi zao ili nchi iende. Mungu ni mwema sana. Ni maneno ya uzima tu. Haya yote ndio nasema jamani, sasa mbona anaongea mambo ya nini? Haya yote ni maneno ya uzima. Yaani ukiwa wewe unajiita ni muamini alafu hivi vitu vyote ninavyovisema wewe unapingana navyo, wewe huwezi kuwa muamini wa Kristo. Na kama huwezi kuwa muamini wa Kristo, maana yake ni kwamba huwezi kuwa na uzima. Ndani yako kutakuwa na mauti.
Amen.
Kwa hiyo kunaanzia kwa vidogo. Anasema ukiwa mwaminifu kwenye vidogo utapewa vikubwa.
Amen.
Sasa katika vidogo kabisa ni hivi.
Ndio maana navizungumza tu sahihi viende kama hivyo.
Safi. Safi.
Sam, wiki iliyopita tuliongea maneno tukasema tumalize tu ile nani yetu.
Ndio.
Lakini wakati tunaondoka hapa ukaleta swali moja ambalo likaleta utata hivi. Huyu ulisemaje?
Analikumbuka?
Yalikuwa maswali matatu.
Ila mmoja tukasema tutaungana.
La kwanza lilikuwa linahusiana na ile mambo ya Google. La pili lilikuwa nasema hekalu hili tunalolizungumza ni hekalu hili ama ni hekalu lile la Yerusalemu? Sasa na Yohana nakumbuka kama sio 12:29, kitu cha namna hiyo. Yesu alikuwa anasema nami nitajenga hekalu hili baada ya siku tatu, libomoe nami nitajenga baada ya siku tatu.
Yeah.
Na lingine lilikuwa
Injili kuhubiriwa duniani mote. Yeah, tuliweza kuongelea siku ile kuhusu hekalu, tukaongea kuhusu hivyo viwili vyote tuliongea, ila kimoja tukasema hebu tuangalie kuna kama tunaweza tukaongea kipindi kinachokuja, tukasema tu adjoin hichi kitu kwa sababu ya muda. Dunia, unajua dunia inategemea sana, au maandiko ambayo yanasomwa ambayo yanaletaga maneno dunia inategemea sana na mtafsiri alipokuwa anatafsiri Bible alikuwa anaangalia vipi mambo. Kwa sababu zipo sehemu nyingi kwenye Bible, ukisoma Bible ya Kiingereza azungumzi haiti dunia, asemi end of the world. Wapo zipo translations zinasema end of the world, at the end of the world, at the end of the world, lakini kuna translation nyingi zinasema at the end of the age,
At the end of the age.
end of the age.
Okay.
Nafikiri wewe Samu utakuwa shahidi, umesoma nafikiri kwenye historia zama.
Zama za mawe za kati.
Zama za mawe, zama za kati, zama za nini hizo, sijui za chuma, sijui za vitu gani, umeniona, za viwanda na vitu kama hivyo, zama, ages.
Zama za chuma.
Kwa hiyo ukisoma zile translation, zile tafsiri ambazo zinasema ages, zama, huwezi kusikia kitu kinaitwa dunia, hakipo, kwa sababu anasema zama. Zama manake ni kitu ambacho ni era, ni kitu ambacho leo kipo, kesho kitakuwa hakipo. Yani inakuwa zama zingine. Ndio maana ukisema zama za mawe, manake leo watu hawachukui mawe kuchonga mawe ili kupata tools za kufanyia kazi. Umeelewa? Leo watu wanachukua chuma wanachonga na madini mengine mbalimbali wanachonga kupata tools za kufanyia kazi. Kwa hiyo kuna mahala fulani kulikuwa na age, yani age ni nyakati, si ndio? Kwa Kiswahili zama ni nyakati, majira.
Majira.
Now we are talking majira. Kwa hiyo unasema kulikuwa na majira ya mawe, alafu majira ya mawe yakapita. Hivi majira yale ya kati yalikuwa ni nini? Sikumbuki vizuri, sijui, tuachane na hiyo kitu. Lakini wakaja na majira ya chuma. Majira ya chuma ndio hayo, wakaanza kutengeneza machinery na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mahala fulani dunia ni ile ile, kila kitu ni kile kile, ila zama zimekuwa divided, zimetenganisha hizo nyakati, zimetengeneza hizo nyakati. Kwa hiyo ukisoma tafsiri hizo ambazo kila mmoja ataenda tu atatafuta tu kwa wakati wake kwenye tafsiri mbalimbali za Kiingereza, uangalie King James amesemaje, sijui Amplified amesemaje, sijui English, sijui vitu gani, kila mtu amesemaje kuhusu swala la mwisho wa dunia. Especially nenda tukasome hiyo ile Mathayo 24 anapozungumza pale itakuwaje katika nani mwisho wa dunia. Kila mtu amesemaje, lakini sio wote waliosema mwisho wa dunia. Sio wote waliosema mwisho wa dunia. Wengine wamesema tu mwisho wa zama. Kwa hiyo inabidi sasa kama wanafunzi, nimesema hili ni darasa na ni kujifunza tu ili kuelewa mambo. Kama wanafunzi basi tunaviangalia hivyo vitu vitupe changamoto ili tutafute ukweli kuhusu hicho. Huyu bwana alikuwa anasema nini? Mbona huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, huyu anasema hivi? Na kwa nini Roho wa Mungu aliruhusu hivi vitu visemwe tofauti tofauti? Kwa nini singe stick tu kwamba ni mwisho wa dunia? Kwa hiyo sasa kwa sababu ya ile translation iliyokuja kwenye Kiswahili moja kwa moja kwamba mwisho wa dunia, na translation zingine zilizokuja kwenye Kiingereza mwisho, end of the world, kila mtu amekuwa na hiyo akili ya end of the world, end of the world, end of the world. Alafu bahati mbaya sana hizo end of the world zote tangu zimeanza kusema haijawahi kutokea hata hii moja.
Moja.
Mimi nakumbuka sijui mwaka gani ilikuwa, mwaka 80 na kitu, primary school, tulirudishwa nyumbani Kwamba leo ni mwisho wa dunia. Nakumbuka sana tulirudishwa nyumbani ukisema leo itakuwa ni mwisho wa dunia, lakini it never came. Si walimu walikuwa Haikutokea, na imekuwa inaendelea hivyo siku zote.
Haikutokea. Mm.
Ilikuja sijui Y2K.
Hiyo ilikuwa ndo tunaingia Y2K 89 kwenda 90.
87 kwenda 90, wakati huo nilishamaliza primary. Hata hiyo 87 kwenda 90 kwenda wapi? Yaani hiyo mimi nazungumzia 80 something, nafikiri 80 83 83 kitu kama hicho, niko primary school. Tuliwahi kurudishwa nyumbani kwamba mwisho wa dunia. Na huo mwisho wa dunia umekuwa unaongelewa mpaka leo. Wapo watu wameshatabiri, hata nafikiri mwaka 2018 kuna watu walitabiri kutakuwa na mwisho wa dunia.
Mwaka 2000
Miaka 2000.
Sio tena 2000 ndio ilikuwa kelele kweli, yani mpaka ilikera.
2000 ilikuwa ni, yani mimi nakumbuka mwaka 2000 ilikuwa mbaya zaidi kwa sababu mimi wakati huo niko kazini, niko kwenye industry ya IT. Sisi watu wa IT ndio tulipata shida zaidi. Y2K. Hamna kipindi IT, business ya IT ilifanya business kubwa kama kipindi cha Y2K. Lakini katika akili tu kwamba mwisho wa dunia, si kompyuta zote zitasimama, si Yani vitu vya ajabu.
Zitastaki, si nini.
Eti namba tu ya kompyuta haitabadilika kutoka kwenye 1999 sio na ngapi, haitabadilika kwenda 2000 kwa sababu ndio mwisho.
2000.
Hebu imagine watu walivyokuwa na akili eti wanafikiria, unaweza kufikiria kitu hicho eti mashine inaweza kukataa kugeuka. Kwa hiyo hizo akili zimeitesa dunia na mpaka leo bado zinaitesa. Lakini unajua kwa nini hivyo vitu vyote vinatokea sana? Ni kwa sababu, na ndio maana mimi nilileta hii kitu kaanza tukiongea hivyo, ni kwa sababu watu mpaka leo hawajamjua Yesu. Yaani Yesu hajajulikana. Ukumbuke tulipoanzia tukasema hivi, mtu anaposema njoo kwa Yesu, nenda kwa Yesu, sio fanya hivi, huyu Yesu yuko wapi, anafananaje, ni nani, yuko vipi? Hilo ndio tatizo lile. Hawamjui huyu Yesu nani. Kwa hiyo wanahangaika, yani wanahangaika hujawahi kuona. Lakini kwenye swali lako mimi nitajibu tu kwa kusoma mistari miwili tu mitatu, alafu tunaendelea na mambo mengine. Kwenye swali la kwamba ulisema kwamba ingekuwa ni hivyo unavyosema basi injili ingekuwa imehubiriwa katika ulimwengu wote. Mimi ninayo scripture ambayo Paulo anathibitisha. Paulo anathibitisha mwenyewe kwamba injili imekwisha kuhubiriwa ulimwenguni kote.
Kote.
Sasa utajiuliza sana, miaka 2000 iliyopita Paulo anasema hicho kitu, alikuwa anazungumza kitu gani? Ulimwengu ule ambao alikuwa anazungumza ni upi? Kwa hiyo utaona kwamba kumbe wanafunzi tunayo kazi kubwa ya kusoma kuliko ilivyo. Na nikasema kwenye kipindi kilichopita, scholars ambao wako kwenye Bible school wasimchukie kwa sababu tunafundisha kitu ambacho wao Bible school hawajawahi kufundisha. Haina maana kwamba ninachofundisha kitakuwa uongo tu kwa sababu wao hawajafundisha. No, no, no. Ni kwa sababu Mungu ameruhusu tu kipindi hichi revelation hiyo iseme. Alafu unaipokea tu kama scholar. Scholar anatakiwa awe na sifa moja, awe mnyenyekevu. Mnyenyekevu ni mtu ambaye anapokea jambo. Kwenye Mithali maana kwenye Mithali anasema heri apendezwaye na mafundisho. Ushasoma mara fulani. Kwa hiyo mtu anayependezwa na mwenye mafundisho ni mtu mwenye hekima. Kwa hiyo hili ni fundisho tu, yani mafundisho tu ambayo yanatoka revelation ambazo mafunuo Mungu yanatoka kipindi hichi ili watu waanze kuelewa huyu Mungu ni nani, huyu Yesu ni nani na inakuwaje na vitu kama hivyo. Warumi alizungumza hicho kitu Paulo kwenye Warumi nafikiri 10 digital
Kama kawaida.
Imepoa tu hivi lakini ndio hivyo tunasema. Warumi 10 msoma kuanzia mstari wa 16 sana.
Warumi 10:16. Biblia yangu inasema
Amen.
lakini si wote walioitii ile habari njema.
Ile habari.
Kwa maana Isaya asema, Bwana ni nani aliyeziamini habari zetu? Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
18.
Lakini wanasema, je, hao hawakusikia? Naam, wamesikia.
Wamesikia. Nisikilize. Je, hao hawakusikia? Hao kina nani? This guy is talking of the world, anaongelea habari ya dunia. Hawa hawakusikia. Sema anajibu anasema wamesikia. Yaani maana yake hakuna mtu ambaye hajasikia. Endelea hapo mbele sana, anathibitisha zaidi.
Wamesikia, sauti yao imeenea duniani mote.
Duniani mote. Unasikia hilo neno? Sauti yao, sauti ya kina nani? Wanaohubiri. Anasema enendeni mkahubiri dunia. Duniani mote. Injili ikishaenea duniani mote, ndipo mimi nitafanya nini? Nitakuja. Paulo anathibitisha anasema sasa hivi injili imekwisha kuhubiriwa duniani mote. Dunia ipi? Dunia ipi? Umeshawahi kukaa? Wewe umeshawahi kukaa kama mwanafunzi ukajiuliza tu ukasema kwamba Paulo anavyosema hapa kwenye Warumi 10 anasema wamekwisha kusikia. Kwanza amethibitisha, amepiga muhuri kabisa, wamekwisha kusikia. Hakuna mtu mmoja ambaye anaweza kuleta sababu ya kusema hajasikia. Kwa hiyo wakati umeshatimia.
Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja amesikia. Anaendelea hapo, anasisitiza, anasema sauti yao imeenea duniani mote na maneno yao hata miisho ya ulimwengu.
Mm.
Haya maneno Paulo anayasema miaka 2000 iliyopita. Lakini hiyo tu, hiyo labda haitoshi. Wakati fulani sana ukisoma kwenye Bible, mwanzo kabisa Yesu amezaliwa. Mtu mmoja, Bible inasema, wewe utaenda utasoma kwa wakati wako. Anasema ikaamriwa watu wote duniani wahesabiwe.
Mm.
Unakumbuka hiyo sentence?
Mm.
Mfalme ameamuru watu wote duniani wafanye nini?
Hesabiwa.
Wewe unafikiri watu wote walikuwa wanahesabiwa duniani? Walioandika watu walioko huku walihesabiwa?
Ah, huko walisikiaje sasa?
Lakini watu wote walihesabiwa duniani.
Mm.
Anazungumza habari ya dunia.
Mm.
Sasa dunia gani alikuwa anaizungumza?
Mm.
Mara fulani akazungumza kitu fulani Yesu mwenyewe cha ajabu sana. Mathayo. Hii yote brothers, kaka zangu na dada zangu, ninaleta kwenu kama wanafunzi tu ili tuanze kutafakari haya mambo, tuondoke kwenye mentality, kwenye uelewa ambao tulikuwa nao siku zote kuhusu Yesu, kuhusu mwisho wa dunia, kuhusu kuja kwake. Tuondoke hapo, tuanze kujifunza, tuone kama tunaweza kwenda ambapo tunatakiwa kwenda. Maana mpaka sasa hivi tumekwama, yani tumekwama tena, tumekwama sana. Sana sana sana. Sasa hivi tu nilikuwa nakuja kwenye gari nasikiliza nyimbo wanavyoimba kwamba njoo kwa Yesu, nipo kwa Yesu, mimi ni mshindi, Yesu ndio nguzo yangu, Yesu. Lakini hakuna, nikaanza kuuliza hapa Yesu ni nani, yuko wapi, anafanyaje? Unaposema wewe uko kwake ndiye ndio mshindi, amekushindia vipi? Okay, amekufa msalabani. Okay, sasa hivi unasema yuko ndani yako, afu kwa vile yuko ndani yako wewe unayawezaje yote? Huwezi hata kujieleza.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu umekwama.
Mm.
Umekwama wapi? Humjui huyu Yesu.
Mm.
Huyu Yesu ambaye anazungumzwa kwenye Yohana 1 anasema hapo mwanzo palikuwepo neno, humjui.
Mm.
Umeshanielewa?
Yep.
Nilisema kwamba tunaenda Mathayo.
Mathayo.
Nafikiri Mathayo si 10 na ngapi. Mathayo. Thank you Sam. Mathayo kuna kitu fulani alizungumza Yesu. Mathayo 10. Mathayo 10 sana.
Mm.
Ni commissioning, ni commissioning ambayo Yesu alikuwa anafanya. Nenda Mathayo 10, anza kusoma moja pale uone kitu fulani Yesu anafanya commissioning fulani.
Akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza wagonjwa magonjwa yote na udhaifu wa kila aina.
Mbili anaanza kutaja yale majina
Na majina ya hao mitume 12 ni haya.
akayasoma, lakini nenda kwenye 5 kwa sababu hatuna haja ya kusoma majina yote.
Hao thenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende,
Sikiliza alichosema. Katika njia ya mataifa
msiende.
au tena shara Yesu aliyowatuma anawaambia katika njia ya mataifa msiende. Alikuwa anamaanisha nini?
Watu ambao sio Wayahudi.
Watu ambao sio Wayahudi. Mtu yote ambaye sio Myahudi msiende mkampoza, msiende mkamhubiria injili, msiende kufanya chochote. Kwa nini alikuwa anasema hivyo? Sawa. Akili tu ya kawaida.
Haikuwa inahusu.
Haikuwa inawahusu. Injili ya wakati huo Yesu anaiongea haikuwa iwahusu mataifa.
Haikuwa inahusu.
Kwa nini? Nilikuwa nimezungumza wakati fulani mwanzo kabisa, sasa mtu anaanza kuzungumza, niliwahi kusema nikasema hivi, Torati ilikuwa iwahusu mataifa. Mataifa hawakuwahi kupewa Torati. Kwa hiyo Yesu alipokuja kuwaokoa wanadamu kutoka kwenye Torati, hakuja kuwaokoa watu ambao wako nje ya Wayahudi. Kwa sababu Torati ilikuwa iwahusu hao. Torati ilikuwa inawahusu Wayahudi peke yake. Tukitoka hapa sasa hivi kusoma, nataka unikumbushe kama nitakuwa nimepitiwa, nafikiri turuke kwa nabii mmoja anaitwa sio Amosi, nafikiri. Kuna kitu fulani tutasoma hapa. Endelea kusoma. 5. Au tena shara.
Hao thenashara aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Samaria msiingie.
Umesikia?
Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea nyumba ya Israeli. Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure.
Umesikia? Mmepata bure, toeni bure. Kwa kina nani? Mmepata bure, toeni bure. Kwa kina nani?
Wayahudi.
Kwa Wayahudi tu. Lakini hichi kitu tunakiignore, hatutaki kuiona kama ni cha msingi. Ndio maana kuna dini nyingine waga inabeza Wakristo, inawaambia ninyi Yesu hakuja kwa ajili yenu.
Mm.
Ni kweli wakati Yesu amekuja mwanzo hakuja kwa ajili ya Wakristo leo walioko Dar es Salaam, hakuja kwa ajili ya Wakristo leo walioko Tanzania wala Uganda wala Afrika Kusini. Wana kipindi amekuja pap katika mwili, hakuja kwa ajili yao. Kwa lugha rahisi hakuja kwa ajili yetu kwa sababu sisi tupo humo. Ndio hicho anachowaambia. Sasa nendeni sasa mkahubiri, mkawaambia ufalme wa Mungu umekaribia, lakini msiende kwa mataifa hata mmoja. Msamaria yoyote msiingie kumwambia hizi habari, hazimuhusu. Kwa sababu ni Wasamaria walikuwa wanakaa sana karibu na Yerusalemu. Ndio maana anasema nyumba yoyote ya Wasamaria msiingie. Kwa hiyo mnapoenda kuhubiri inabidi muulize, hapa vipi? Ni kwa Wayahudi kwa Msamaria? Ah, hapa ni kwa Msamaria, hatuingii. Kwa nini? Injili haimuhusu. Pastor anaongea nini? Naongea swala kwamba uelewe nini kilifanyika, ili uondoke kwenye hiyo akili ulionayo siku zote ambayo umeisikia siku nyingi. Tuendelee, tusome kwa sababu ya muda. Aliongea vitu vingi sana, lakini alipofika 16 twende pale.
Angalieni, mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu, basi iweni na busara kama nyoka na kuwa watu wapole kama ua. Jihadharini na wanadamu, kwa maana watawapeleka mabarazani na katika masinagogi yao watawapiga. Nanyi mtachukuliwa mbele ya maliwali na wafalme kwa ajili yangu, kwa kuwa ushuhuda kwao na kwa mataifa.
23.
Lakini watakapowafukuza katika mji huo,
Nisikilize. Watakapowafukuza katika mji hao watu, yaani watu watawakataa hawa Wayahudi mtakapokuwa mnaenda kwenye nyumba zao, watakuwa wanaofukuza, watakuwa hawataki kusikia kutoka kwenu. Lakini wakiwafukuza kutoka mji huu, nendeni mji mwingine. Lakini huo mji huo na kwenda mji mwingine ni sehemu gani sana?
Israeli.
Israeli peke yake. Usitoke nje hapo. Hayo ni maagizo ya Bwana, ni command ya kamanda wa jeshi kwamba guys, don't go, usiende nje ya Israeli. Mkiingia kwenye nyumba hii wakiwakataa kuwasikiliza, mwende nyumba nyingine, msiende nyumba nyingine, msitoke nje ya Israeli. Na hata ndani ya Israeli mkikuta nyumba ambayo sio ya Mwisraeli msiingie. Msiwaambie hizo habari. Kwa sababu gani? Haziwahusu hao watu. Kwa sababu gani? Asikuja kuwakomboa mataifa, kwa sababu mataifa hawakuwahi kushikwa na Torati. Torati haikuwa ya kwao. Hawajawahi, mataifa hakuwahi kuambiwa usizini. Mataifa hajawahi kuambiwa usiibe. Mataifa hajawahi kuambiwa yani chochote kilichozungumzwa kwenye Torati yote mataifa hajawahi kuambiwa. Msamaria hajawahi kuambiwa. Nendeni kwenye nyumba ya Wayahudi ambao wao waliambiwa na Musa habari hizi, mueleze kwamba ufalme wa Mungu umekuja, wokovu umefika kwao. Kwa hiyo mkiondoka kwenye nyumba hii wakiwafukuza, ningieni nyumba nyingine. Endelea hapo mbele usikie anachosema.
Lakini watakapofukuza katika mji huu, kimbilieni mwingine, kwa maana ni kweli nawaambia, hamtaimaliza miji ya Israeli hata ajapo mwana wa Adamu.
Nini maana yake? Nataka wewe unipe maana hiyo sentence aliyosema ya mwisho. For the benefit of viewers na wanafunzi wetu, kwa faida ya wanafunzi. Hiyo sentence ya mwisho.
Bado nahitaji
Yeah. Apostle to the marketplace.
kwa sababu walirudi na walikuwa hawajamaliza kweli.
Yaani?
Baada ya Yesu kuwatuma hapa katika Mathayo, si walirudi tena kwa Yesu baadaye?
Sasa soma vizuri hiyo sentence sana, afu uione alichokisema sana.
Hamtaimaliza miji ya Israeli.
Hamtaimaliza nyinyi na watuma. Hamtaimaliza miji ya Israeli. Ninavyowatuma hivi, muingie mji mmoja kwenda mwingine, mji mmoja. Yaani hamtaimaliza miji ya Israeli yote kabla ya mwana wa Adamu ajapo. Ajapo wapi? Na utukufu wake. Na mawingu, na malaika, na kila kitu. Yaani kabla nyinyi hamjamaliza miji, kina nani hao wametumwa? Naomba wataje majina pale juu, walitajwa pale kwenye 10 kidogo. Hebu rudi kwenye 2 pale. Na majina yao wa mitume waliotumwa, wataje. Walitumwa hao.
Simeoni anaitwa Petro na Andrea nduguye, Yakobo wa Zebedayo na Yohana nduguye, Filipo, Bartholomayo, Tomaso na Mathayo mtoza ushuru, Yakobo wa Alfayo na Tadayo, Simone Mkananayo na Sterlingi Yuda Iskarioti, naye ndiye mwenye kumsaliti.
Hawa ndio waliotumwa kipindi hicho. Wanaambiwa ingieni nyumba moja baada ya nyingine, nyumba moja baada ya nyingine. Lakini nawahakikishia, haamini. Sikiliza, nataka nisome hii kwa msisitizo sasa, hii ambayo tumeisoma hapa mstari wa 23. Anasema lakini watakapowafukuza katika mji huu, kimbieni mwingine. Kwa maana ni kweli nawaambia, hamtaimaliza miji ya Israeli hata ajapo mwana wa Adamu. Anapozungumza ajapo mwana wa Adamu, anazungumza habari hata mwisho utakapofika. Sasa najiuliza, hawa watu kina Zebedayo, Kina nani waliotajwa hapa, kina Simeoni, kina nani? Leo hii bado wapo Israeli, wanaingia mji mmoja kwenda mwingine.
Shakufa.
Very well. Ndio maana naleta hizi pointi ili wanafunzi tuanze kujifunza upya. Tuone kwamba kuna jambo tunatakiwa tujifunze kwa upya, tulifahamu Yesu alichokuwa anasema ni kitu gani. Twende kwa yule nabii niliyokuambia nafikiri ni Amos. Alizungumza kitu cha ajabu sana. Nafikiri ni Amos, naamini ni Amos. Yeah, nafikiri ni Amos. Mimi napenda wanafunzi, napenda watu wanaojifunza. Sipendi watu waliokariri mambo, sipendi watu ambao yani wanashika vitu, yani akiambiwa kwamba hichi kiko hivi atakataa kwa sababu tu aliambiwaga na mtu fulani hichi na hivi na hivi. Hapana. Napenda wanafunzi na Yesu anapenda wanafunzi. Ndio maana anasema mkawahubiri wanyenyekevu habari njema. Wanyenyekevu ni watu ambao wako tayari kusikia maelekezo. Sikiliza, soma 3:1 Amos.
Amos 3. Lisikieni neno hili alilosema Bwana juu yenu, enyi wana wa Israeli, juu ya jamaa yote mliowapandisha kutoka nchi ya Misri.
Naomba uisome polepole kwa sababu ni msingi mno sana hiki kitu. Yaani yule anataka aisikie kwa upole. Ndio mtaenda nayo tena.
Ni ninyi tu niliowajua katika jamaa zote zilizo duniani.
Kina nani?
Israeli.
Mungu anasema amewajua Israeli peke yao katika jamaa zote za ulimwengu, za duniani. Anawajua Israeli peke yao. Yaani maana yake nini? Brother, alikuwa hakujui wewe. Mtanzania, babu yako si ndio alikuwepo wakati huo, sijui nani, alikuwa hajulikani. Alikuwa inajulikana tu jamii ya Israeli peke yake. Tumalizia pale mbele. Na
Ni ninyi tu niliowajua katika jamii zote duniani. Kwa sababu hiyo nitawapatiliza ninyi maovu yenu yote.
Unasikia? Kwa sababu ni ninyi peke yenu ndio ninajua, ni ninyi peke yenu tu ndio nitawapiga. Peke yenu. Ndio maana kule kwenye Luka sana, kwenye kipindi kilichopita tulisoma kwenye Luka nafikiri 21 something, 21 na kitu fulani. Tukasema hivi, anasema kwamba walio ndani ya Yerusalemu waondoke. Walio nje wasirudi ndani. Walio mashambani wasirudi wakauingia. Wasiingie wapi? Yerusalemu. Kwa nini wasiingie Yerusalemu? Kwa sababu humo ndipo yatakuwepo mabatilizo. Ukisoma hii hadithi, wale wanafunzi ambao kwa sababu muda mwalimu waga anatoa text nani za kwenda kusoma kwa muda wako tu, soma hiyo Amos vizuri, alafu kishaisoma hiyo Amos vizuri, nataka uende ukasome Ezekieli. Nenda ukasome Ezekieli, nafikiri Ezekieli 9 somewhere. Nenda ukamsome pale Ezekieli 9, utaona anakiongea hichi kitu, anakiongea kwa mapana yake. Lakini ukipata fursa, msome tu Ezekieli vizuri, soma manabii vizuri, anza kuelewa nani manabii walichokuwa wanakisema kwa uliniambia siku moja neno muktadha maana yake nini sana? Muktadha, context.
Context.
Okay. Kwa muktadhi wake. Yaani tuanze kusoma sasa manabii, tuangalie katika muktadhi wake ule ambao Yesu aliuzungumza kwenye Luka 24:40 na hebu isome ile sana.
Luka
Luka 24:44.
24:44.
Luka 24. Hebu anza kuisoma.
Kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote yaliyoandikwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi.
Unasikia? Yaani Yesu excuse me. Yesu anathibitisha kwenye Luka 24:44 kwamba yale yote niliyoandikiwa mimi au yale yote yaliyoandikwa. Anaposema niliyoandikiwa mimi, maana yake yaliyoandikwa kwenye Torati ya Musa yote, katika manabii wote, ni lazima yatimizwe. Kwa kipindi gani yatimizwe? Kipindi hicho anachozungumza. Yaani leo ninavyozungumza hivi yanatimizwa yote. Ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa, katika manabii na katika Zaburi.
Yote.
Sasa manabii gani walizungumza? Kina Ezekieli wamezungumza, kina Amos wamezungumza, kina Danieli wamezungumza, wote wamezungumza, lakini yote yanaishia pale Yesu anapofufuka msalabani. Anasema yote. Ukisoma kwenye Matendo ya Mitume, twende kwenye Matendo ya Mitume, kuna mahala fulani amezungumza kitu hicho pia. Nafikiri Matendo ya Mitume ndio ambayo sikumbuki vizuri, lakini twende tutaiona. Twende Matendo ya Mitume, come on, Biblia Zilizochoka. Matendo ya Mitume nafikiri 10 na kitu. 10 na kitu, 10 na nafikiri 13. 13. Ya, 13 kwanza kusoma mstari wa 27.
13:27. Kwa maana wakao Yerusalemu na wakuu wao, kwa kuwa hawakumjua yeye, wala
Na wakuu wao, hawakumjua yeye. Na hilo ndio tatizo, na hilo ndio tatizo ambalo leo lipo kanisani. Watu hawamjui, yani wanamwabudu lakini hawamjui. Sasa ni wakati wa kumjua. Maana anasema uzima wa milele ndio huu. Wafanya nini?
Wakujue Mungu wa kweli.
Wakujue wewe Mungu wa kweli. Na Yesu Kristo alifanya? Sasa watu hawamjui Yesu Kristo aliyotumwa ni nani mpaka leo. Wale wanapishana naye, unajua wanapishana naye vibaya mno. Endelea. Kwa kuwa hawakumjua yeye,
Kwa maana wakao Yerusalemu na wakuu wao hawakumjua yeye, wala maneno ya manabii wanayosomwa kila Sabato yametimizwa kwa kumhukumu.
Wala maneno wanayoyasoma katika manabii katika kila Sabato wameyatimiza. Nini wametimiza? Maneno yote manabii walioyasema. Kwa hiyo wakati wote wewe ukiwa kama mwanafunzi, ukiwa unasoma Bible, excuse me, ukiwa unasoma Bible, ukiwa unamsoma nabii, awe ni Musa, awe ni manabii wengine wote, awe ni Zaburi na Mithali, ni lazima uangalie kwamba utimilisho wa hivi vyote vinavyovisoma vilifanyika katika kusulubiwa kwake Yesu Kristo. Ukienda nje ya hapo, maana yake umetoka nje kwenye muktadha.
Muktadha.
Muktadha. Unakuwa umetoka kwenye muktadha. Yaani ukisoma tu Bible ukaona kwamba ni nje ya cross, ni nje ya msalaba, uko nje ya muktadha. Kwa sababu kila kitu lazima kitimie pale. Hebu malizia pale kusoma. Wameyatimiza yote. Kwa kumhukumu. 28.
Na ijapokuwa hawakuona sababu ya kumfikisha,
Ya kumfisha.
wakamwomba Pilato auawe.
29.
Hata walipokwisha kumaliza yote aliyoandikiwa, wakamteremsha katika ule mti, wakamweka kaburini.
Hata walipokwisha kuyatimiza yote aliyoandikiwa. Yote manake ni prophets zote. Ukisoma Ezekiel, zote zilitimia. Kwa hiyo anapozungumza habari ya Injili kuhubiriwa ulimwenguni mote, hana maana ulimwenguni Dar es Salaam, hana maana Bujumbura, hana maana Kongo, wapi. No, hana maana kuna ulimwengu fulani ambao ulitengenezwa, ambao yeye aliuita ulimwengu, aliuita dunia, ambao yeye ilianza kutengenezwa hiyo dunia kwa Ibrahimu. Anamwambia Ibrahimu, na kuchukua wewe uende mahala ambapo nitakwambia mimi, afu uende kufanya uwe taifa kubwa. Kwa hiyo akawatenga watu wote duniani, akabaki na Ibrahimu na familia yake mpaka mwisho, mpaka hapo anapozungumza ni Ibrahimu na familia yake. Ndio maana anakuja hapa anazungumza kwa Amos, anasema ni ninyi pekee ndio niliwajua, pekee yenu katika jamaa zote za ulimwengu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwa anataka kuonyesha ulimwengu yeye ni nani, anafanya nini. Kwa hiyo anapozungumza habari ya kuwahukumu watu, kuwafanya nini watu, ana maana ya kuwahukumu watu walioko hapa leo, ana maana ya kuwahukumu wale ambao aliwaweka kama mfano, kuwafanya kama tamasha. Na hukumu hiyo aliifanya. Alifanya kipindi gani? Tusome manabii tuone ilipotokea. Lakini baada ya kumaliza kusoma manabii, tusome historia. Japokuwa Samu uliniambia uamini Google. Google inatusaidia tu kutuletea historia kilichotokea. Lakini kama hatuamini Google, basi tupande ndege twende mpaka kule kwenyewe kabisa. Jamani, Google hatuiamini, tumekuja physically. Tunaomba tuambie ilikuwaje. Bwana, ilivyotokea bwana, jamaa alikuja hivi hivi hivi.
Kuna moto hivi.
Kuna mtu bwana anaitwa Titus Caesar, afu jina langu unajua yule jamaa. Huyo jamaa ni balaa, yani ni shida. Unajua nilikuwa nasoma japokuwa kuamini Google ila nilikuwa nasoma juzi sana. Akawa anaelezea historia kitu ambacho kilitokea pale. Wanasema kwamba wao walivyoingia mle ndani wakaanza kuua watu. Wakaua watu, wakaua watu, afu watu wakawa almost wamekwisha. Na baada ya watu kuisha, kwa sababu wao walikuwa wamepanda hasira kubwa kabisa, hawakuweza kuacha kufanya ambacho wanakifanya. Wakaingia sasa, maana wao walikuwa wameamriwa. Titus wakati amewatuma waende wakaharibu Yerusalemu, aliwaagiza hekalu wasilibomoe. Unasikia? Aliwaagiza hekalu wasilibomoe. Kwa nini? Titus mwenyewe alikuwa anajua hekalu lilivyo. Alikuwa anajua thamani yake. Alikuwa anajua kwamba hekalu likibaki, bingo yake sio ya mchezo, utalii utakao kuwepo hapa sio wa mchezo.
Lakini hakujua habari ya mpango wa Mungu ulivyo. Sababu Mungu alishasema atawaleta watu waende wairuzuku nani, waizunguke Yerusalemu, waibomoshe na lisalie jiwe juu ya jiwe. Lakini sasa watu wakawa wamepanda askari wakawa wamepandwa hasira kubwa juu ya watu wa Wayahudi. Wakaingia kulibomosha lile hekalu lote, wakachimba, wakachimba, na kikubwa zaidi pamoja na hayo mengine ni ile dhahabu ambayo ilikuwa imejengewa katika lile jengo. Yote wakaichukua wakaondoka. Kwa hiyo kujibu tu hilo swali lako la injili itahubiriwa ulimwenguni kote, hakuwa anamaanisha kwamba injili itakuja itakuwa imefika Dar es Salaam. Hakuna maana, anamaanisha kwamba injili ingekuwa imehubiriwa kwa wale ambao Yesu alikuwa ameamuru wakapokea hiyo injili. Anasema msiende kwa mataifa wala msiingie kwa Msamaria. Na huku Paulo anakuja anathibitisha hawana udhuru hawa, wasije wakasema kwamba hawajasikia. Hakuna ambaye hajasikia, wote wamesikia, kwa sababu injili hii imehubiriwa ulimwenguni kote hata miisho ya nchi. Kama tunaamini maandiko, basi tuamini hichi kweli kilitimia, na tusikwame kwenye hiyo. Alafu tuanze kumtafuta huyu Yesu ni nani. Tunasema huyu Yesu njoo ndani yangu ni nani? Tusimmisi, tusipishane naye Yesu. Yesu awe wa kwetu kweli. Unaposema kwamba wewe unamtegemea Yesu, unaposema unamtegemea Yesu maana yake nini? Umtegemea Yesu kwamba utaenda utamwegemea tu hivi eti sema eti nimekutegemea eti sasa. Ah no, Yesu sio mto. Wala Yesu sio gari la kukubeba kupeleka tu. Yesu ni character. Yesu ni maneno. Hapo mwanzo palikuwepo neno. Yesu ni maneno. Ni maneno gani? Maneno haya unayoyasikia tunayoyazungumza. Sema njooni mjifunze kwangu sababu mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Huyu Yesu ndio huyo. Yaani tabia ya upole na unyenyekevu wa moyo. Huyo ndio Yesu. Unaposema kwamba Yesu yuko ndani yako, maana yake ndani yako kuna upole na unyenyekevu wa moyo. Ndio ninachozungumza. Hauzungumzi habari ya kwamba kuna lijitu fulani limekaa huko ndani. Sasa ukikaa unafikiria Yesu fulani atakuja siku nyingine, unammiss Yesu. Kwa sababu Yesu ni character. Yesu ni tabia.
Amen.
Hii nafikiri tutaendelea nayo wakati mwingine. Yesu ni tabia.
Amen.
Tukija hapo wiki ijayo tuanzie hapa.
Una conclude.
Na conclude ya sasa sasa tutaendelea leo. Yohana. Nione kama muktadha huu unafanana. Yohana 1:11. Maana tumeongea ule ulimwengu ulikuwa na Waisraeli. Yohana 1:11 anasema hivi.
Wale wote walimpokea.
No, alikuwapo ulimwenguni, kwa maana muktadha.
Alikuwako ulimwenguni na walio wake hawakum.
Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulikuwako kwao. Ulikuwako. Wala ulimwengu haukumtambua, kwa maana ya Waisraeli. Kama tunaongelea ulimwenguni.
Yes.
Alikuja kwake, wale walio wake hawakumpokea.
Hawakumtambua. Kwa nini walio wake kina nani? Waisraeli.
Waisraeli. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu, ndio walioamini neno lao.
Mpokea, aliwapa uwezo kufanyika kuwa watoto wa Mungu.
Taanzia hapo. Alafu nitaunganisha na Tito. Tito 2:11, 12. Nasema kwa maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu imefunuliwa, nayo inawafundisha ukataa ubaya wa kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa.
Maana neema imefunuliwa. Yeah.
Haya.
Hiyo itakuwa tamu sana.
Kwa hiyo kama kuna ulimwengu wa sasa, kuna ulimwengu wa kale.
Wakati huo sasa Tito anaongea.
Si ndio?
Naomba ukae pale.
Wa sasa.
Si ndio tutaongea siku hiyo.
Okay.
Amen. Basi baada ya kusema hayo niseme tu asante kwa kutazama Chomoza Clouds TV. Kuna mtu alikuwa ameandika message hapa wakati Pastor Caesar anaendelea hapa. Nitakuwa sio mwingi wa rehema kutokuisema. Anasema Kristo na wakubali watumishi wa Mungu. Asante Pastor Caesar. Lakini mbona asante Pastor Caesar, lakini mbona hatuoni mafundisho yako YouTube? Alafu akaandika kutoka kwa mtumishi Caesar, Mungu awatie nguvu. Lucia Munisi wa Mbagala.
Ya, niseme tu haraka haraka kwamba kweli YouTube hatupo sasa hivi, bado tuko kwenye michakato.
Kama sisi
Tunakamilisha michakato ya kiserikali.
ya kiserikali.
Anasema wa heshima apewe heshima. Kwa hiyo tunampa serikali heshima yake.
Heshima.
Hatuwezi kufanya kitu ambacho wamesema tusifanye.
Yes. Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo kikishakamilika mtatuona hewani tena.
Kabisa.
Mtuombee tu wakati huo, muwe mnaamuru tu kwamba TCRA na kuamuru katika jina la Yesu mruhusu Pastor Caesar awe hewani.
Amen.
Basi.
Amen. Hilo.
Yeah.
Baada ya kusema haya, naomba ni twende tukamtazame Sifaheli Mwabuka akisema shuka tuone Mungu, alafu baada ya hapo tutakuja kuzungumza na mtumishi wa Mungu ambaye leo kwa mara ya kwanza anakuja ku-introduce video yake mahali hapa, anafahamika kama Nsia Dume. Lakini kwa sasa umebarikiwa.